Maudhui ya darsa yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia msikate tamaa kutokana na rahma za Allah, au tusikate tamaa kutokana na rahma za Allah. Darsuna alyawm bishara, darsa yetu ya leo tunategemea kuwa ni bishara na faraja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuagiza siku zote kupeana bishara. Fi hadithi sahih yaqulu sallallahu alayhi wasallam, bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tuassiru. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, peaneni habari njema siku zote, peaneni bishara siku zote, wala msipeane habari za kuvunjana moyo na kukimbizana. Fanyaneni wepesi siku zote, wala msifanyiane ugumu. Alislamu dinu yusr, Uislamu ni dini nyepesi ndugu zangu. Ikiwa sisi tutatamathal awamir Allah subhanahu wa ta'ala, tukifata Uislamu ipasavyo, kufata kwetu sharia za Uislamu, amri za Allah, tukajikataza na makatazo ya Allah, kwetu sisi tutapata wepesi wa hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni mwa Suratul Hajj anatuambia hakuifanya dini hii ngumu. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, wala hakuijalia dini hii kwenu nyinyi kuwa ngumu, kuwa ni dini ya shida. Walidhalika katika Suratu Taha Mtume anaambiwa nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukukuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kufanya, Sheikh Rashid, hatukukuteremshia Qur'ani ili upate tabu. Si tabu, si shida, hatutaki upate tabu sisi wewe. Walidhalik fi alhadithi الصحيح يقول الحبيب inna hadha ad-din yusrun, hakika dini hii ni nyepesi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, na hakuna mtu atakaikaza dini hii akaifanya kuwa ni ngumu dini hii isipokuwa itamshinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo nataka tuishi katika ulimwengu wa bishara. Al-laila uridu an naish fi alam albisharat, kwa sababu haya yapo katika Uislamu. Kwa hivyo leo tutazungumzia tusikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadith aliyoipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari 7553, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, yaqulu al-Habib inna Allaha kataba kitaban qabla an yakhluqa al-khalqa inna rahmati sabaqat ghadabi fahuwa indahu fawqa al-arsh. Hakika ya Allah ameandika kitabu kabla ya kuumba viumbe. Ameandika nini? Ameandika haya yafuatayo ya kwamba hakika ya rahma zangu zimetangulia zaidi ghadhabu zangu. Allahu akbar. Akasema hicho kitabu kiko kwake juu ya arsh. Walidhalika katika sura Al-A'raf Allah anasema nini subhanahu wa ta'ala? Anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma zangu zimeenea kila kitu, hatta al-kafir, hatta kafiri, rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea kwake yeye. Laula rahmatullah, wasingeishi makafiri katika ulimwengu huu, watu wenye kuabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Surah An-Nur Allah anasema Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lamassakum fima afadtum fihi adhabun alim. Na lau zisingelikuwa fadhila za Allah juu yenu na rahma zake, mngepatwa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah rahim. Walidhalik, katika hadithi nyingine anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba rahma na kuijalia 100. Anzala wahida min hadhihi almi'a min arrahamat ala alkhalq fahiya yatarahamuna biha au fabiha yatarahamuna biha fabaqiya indahu 99. Ya Allah, Allah ameiumba au kuigawanya rahma katika sehemu 100, alafu moja katika 100 ameiteremsha ulimwenguni. Ndio utamwona uchungu wa mwana ajuae mama au ajuae mzazi. Mama ana huruma, hamna kama mama. Kumbe ni kijirahma kimoja tunagawana dunia nzima. 99 zimebaki kwake yeye. Man arham min Allah ya jamaa? La yujad. Nani ni rahim kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Walidhalika fi alhadith lamma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ihda safariyatihi, alipokuwa katika moja ya safari zake, ahad as-sahaba amefanya nini? Amemchukua kifaranga cha ndege, kambeba kifaranga cha ndege. Yule ndege kaja mkali kama mbogo na kumrukia mpaka kwenye mwili wake kwa ajili ya mtoto wake. Man afzaa hadhihi biwaladiha, Mtume anasema nani aliyempa tishio na hofu na kumpa presha yote huyu kwa ajili ya mtoto wake? Nani huyu anamchezea mnyama mpaka anamnyang'anya mtoto wake? Sahaba akasema ni mimi ya Rasulullah. Akamwambia msifanye hivyo. Kisha akasema mnaonaje? Huyu mama hakuogopa cha binadamu wala tishio wala kiumbe mkubwa, kakuvaa huyu ndege au huyu kuku mpaka usoni kwa sababu ya kumtetea mtoto wake. Anampenda hampendi, anampenda. Anamhurumia mtoto wake, hamhurumia, anamhurumia. Akamwambia fallahu arhamu bilabdi min hadhihi biwaladiha.
Takbir.
Allahu akbar. Basi kwa taarifa yenu, Allah anahuruma kwa mja wake kuliko mama huyu, ndege huyu alivyoonyesha huruma juu ya mtoto wake. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia ameiandika rahma juu ya nafsi yake au juu yake. Katika suratu Ali Imran anasema nini? Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Na pindi watakapokujia wale ambao wenye kuamini aya zetu, waambie salam, amani iwe juu yenu. Ameandika Mola wenu mlezi juu yake rahma. Subhanallah. Annahu man amila minkum su'an bijahala thumma taba min ba'dihi wa aslah fa annahu ghafurur rahim, ya kwamba ikiwa mmoja wenu atafanya kosa, atafanya dhambi, atafanya ovu kwa ujinga, kutojua, kwa kutereza, kwa kughafilika kimakosa, kisha akatubu, na baada ya tauba akatengeneza yale aliyoyafanya maovu, yale aliyoyaharibu akaja kuyatengeneza, basi hakika yake yeye Mola wenu ni mwingi wa kusameh na ni mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu, katika hili niseme ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran, katika suratu Al-An'am anarejea tena kwa mara nyingine kwamba rahma, huruma ameiandika juu yake, ameyathibitisha juu yake, ni sifa miongoni mwa sifa zake. Akasema, qul liman ma fi samawati wal ard qul lillah kataba ala nafsihi rahma. Waambie ni vya nani vilivyomo mbinguni na ardhini? Akajibu mwenyewe akasema, waambie ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, ameandika juu ya nafsi yake rahma. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, leo tunapozungumzia masala mazima ya kutokata tamaa katika rahma ya Allah katika maeneo mbalimbali, mambo mbalimbali, sina maana ya kukwambieni ya kuwa fanyeni mtakalo katika mazuri na mabaya, waliyadhu billah, hasa katika mabaya. Sina maana hiyo. Hapo mbeleni mtaona baadhi ya pointi nitakazokutajieni ambazo wengi tunakata tamaa katika maeneo hayo. Kwa hiyo mimi naishi na maeneo maalumu, wala sina maana ya kuwa watu wajiachie vya kutosha, wafanye watakayo, Allah yupo ni mwingi wa kurehemu. La, Allah katika suratu Al-Hijr anasema nini? Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Nabbi ibadi, wape habari waja wangu ya kuwa anni ana al-ghafurur rahim, hakika yangu mimi ndiye mwingi wa kusamehe madhambi na mwingi wa kurahamu. Kisha msisahau lisanul hal kama inasema hivyo wa anna adhabi huwa al-adhabul alim, na wape habari pia ya kwamba adhabu yangu ni chungu sana, ni kali sana. Lakini subhanallah, kati ya kalimatul adhab na rahma, hataini alkalimatain ayatuhuma quddimat min al-ukhra. Jamaa, amesema nini? Nabbi ibadi anna adhabi huwa al-adhab al-alim wa anni ana al-ghafur rahim. Vice versa ilikuja hivi, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Allahu akbar. Naam, inni ana al-ghafurur rahim. Anaanza na bishara, anaanza na habari njema. Wape habari waja wangu ya kwamba hakika yangu mimi Allah ndiye mwingi wa kusameh na mwingi wa kurehemu, ni mwenye kuwasameh makosa yao na mwenye kuwarehemu. Kisha akasema nawaambie pia hakika ya adhabu yangu ni adhabu kali sana. Kwa hiyo hata Allah anatanguliza bishara, anaanza na rahma zake. Ina maana rahma zake zimetangulia adhabu zake. Ndugu zangu, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah yaqulu fi kalimatihi fi hikmatihi albaligha, katika maneno yake na hikma yake iliyokuwa nzito kabisa, anasema alfaqihu haqqul faqihi man lam yuqannit annasa min rahmatillah wa lam yurakhis lahum ma'asi llah wa lam yu'minhum min adhabillah. Msomi wa haki, mwenye fahamu kweli kweli, faqihi wa kweli kweli ni yule ambaye, yani kwa Kiswahili cha haraka haraka, Sheikh Rashid na Sheikh Hafidh, yani shekhe wa kweli ni yule ambaye hawakatishi watu tamaa kutokana na rahma za Allah. Hili la kwanza. Lakini pia hawapi watu ruhusa ya kumuasi Allah.
Lakini pia hawapi watu amani, kujiamini kwingi kutokana na adhabu za Allah. As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Abu Bakar, الرجل alladhi dhukir fi al-Quran, ni mtu ambaye katajwa katika Quran. Ukija mwishoni mwa suratul Layl, alladhi yu'ti malahu yatazakka, alladhi ni mtu anazungumzia mmoja huyo, yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Yarda ni huyo mmoja. Tukija katika suratu Zumar, walladhi jaa bisidqi qala alulama huwa sayyiduna Muhammad wa saddaqa bihi qala alulama huwa as-siddiq alladhi saddaqa bisayyidina Muhammad walidhalika summiya bis-siddiq ulaika humul muttaqun. Uja tena katika suratu Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal Abu Bakar huyo. Ukija tena katika suratu At-Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. نزل جبريل ذات يوم على الحبيب ثم قال له: السلام يقرئك السلام ويقول لك بلغ سلامه إلى أبي بكر، أو كما جاء عنه في نفس الصيغة. Kwamba anateremka Jibril anasema, ya Rasulullah, nakupa salamu kutoka kwa Allah. Allah anasema mpe salamu zake Abu Bakar. Anapewa salamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoambiwa salamu yuqri'uka salam, Allah anakusalimia, alilia ndugu zangu, baka. Akasema, wallah la amuna makara Allah wa in kanat ihda qadamayya fil janna. Anasema pamoja na Allah kunipa salamu, sitoamini makra Allah. Hebu mashekh nisaidieni Kiswahili kizuri.
Ni vitimbi vya adhabu ya Allah.
Adhabu ya Allah, sitojiamini na adhabu ya Allah, hata kama mguu wangu mmoja ndani ya pepo na mwingine nje ya pepo, sitojiamini mpaka niingie mzima mzima, ndio sema alhamdulillah, sasa nimepita salama. Kwa hivyo ndugu zangu, maana yangu ni kwamba kutowakatisha tamaa na rahma za Allah kama alivyosema Ali, na sina maana ya kuwaruhusu watu kufanya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mara nyingi tuambiane ukweli, sisi madai illa man rahima Allah, isipokuwa wachache, na Allah nijalie mimi Sheikh Sawafi na Sheikh Shukeri miongoni mwao, sote tuseme amin, na sote tuseme amin. Wengi tunakatisha watu tamaa. Hata niliwahi kuulizwa na kina mama wa Kiislamu Tanzania, hata mwaka jana nilipoalikwa Washington DC America, pia kina mama waliniuliza swali hilo, hatuna kheri kwenye dini? Hamna aya zinazotusifia? Hamna hadithi zinazotusifia? Mbona mnakamata zile fimbo za kutuchapa? Inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu vizito. Wanawake hivi jamani, mbona mnachukua janib moja, janib ya pili iko wapi? Hatuna sisi. Fa wengi wetu ni tunakatishana tamaa na kutokana na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi lengo langu nadhani mmepata kunielewa, na Qur'ani tukufu inathibitisha ya kuwa mcha Mungu wa kweli ni yule ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hofu ya hali ya juu, kwa kuhofia adhabu yake na moto wake, na kwa tamaa ya hali ya juu, kwa kutamani rahma zake na pepo yake. Na kwa kufanya hayo tutafikia malengo. Zakaria alayhi salam alikaa muda mrefu bila ya kupata mtoto, lakini Allah alipompatia mtoto Angalia, Allah ametaja uzuri wake akasema nini? Innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Hakika yao walikuwa wanaenda mbio katika kutenda kheri, wako mstari wa mbele katika khairat, na walikuwa wakituomba raghaban wa rahaban, kwa kutamani, kwa kutarajia rahma zetu, rahma yangu na fadhila zangu na janna yangu, lakini pia warahaban, walikuwa wakihofia adhabu zangu, ghadhabu zangu. Wakanu lana khashiin, na walikuwa wanyenyekevu kweli kweli kwetu sisi. Walidhalik, katika aya nyingine Allah anasema wad'uuhu khawfan wa tamaa, muombeni kwa kumhofu au kwa kuhofia adhabu yake na ghadhabu zake na moto wake, wa tamaan, na kwa kutamani rahma zake na pepo yake. Ndugu zangu, niingie sasa katika mithali au katika mada ambayo anwani yake nimeiita rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni pana mno, au tusikate na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hunaka ayat adida fi al-Quran al-Karim tanhana an adam al-yas. Kuna aya chungu nzima ndani ya Qur'ani tukufu zinatukataza wa Allah, Waislamu na waja wa Allah kwa ujumla, tusikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya iliyo maarufu katika suratu Az-Zumar, hebu angalia: Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie enyi waja wangu ambao mmedhulumu nafsi zenu, mmefanya mengi ya kupindukia, mengi chungu nzima bila mipaka, kwa israf, kwa fujo. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Aya ndani ya Qur'ani tukufu. Anayekukatisha tamaa Allah amhidi, tuseme amin. Wanaokatisha watu tamaa Allah awahidi. Sisi tusiwe wakali kama wao, pia tukawaombea dua mbaya. Tusiseme Allah waangamize kwa sababu wanatukatisha tamaa. Lala, Allah awahidi. Hii ni aya ya kwanza, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote. Wakati gani? Ikiwa mja atarejea kwake na kutubia kwake toba ya kweli. Kwa maana hiyo hakuna dhambi ambayo haisamehe ikiwa mja atakimbilia kutafuta msamaha wake. Ndugu zangu, katika Suratul Hijr tunafahamu sote ya kuwa Khalilullah Ibrahim alayhi salam ni nabii na ni mtume. Ulama sira wanasema afdalul anbiyai warusul ba'da Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa Ibrahim al-Khalil. Nabii na mtume aliyembora kabisa baada ya Mtume Muhammad ni nani? Ni Nabii Ibrahim alayhi salam, bimaana yeye ni nambari 2. Na katika ulul azm al-khamsa, ibtalahu Allah, Allah alimpa mtihani wa kuchelewa kupata mtoto.
Baada ya kupita yale yaliyopita, Allah amewatuma malaika wawili, Jibril alayhi salam na mwenzake Mikail alayhi salam, wapite kwa Ibrahim wampe bishara sasa ya kupata mtoto, kisha waende katika kijiji cha Lut, qaumu Lut, kwenda kuangamiza kutokana na yale machafu waliokuwa wakiyafanya. Mahalu shahid, wale wageni wawili walikuja katika umbile la binadamu. Qur'ani imethibitisha hivyo. Malaika wamekuja katika umbile la binadamu, bimaana kwa idhni ya Allah na kwa kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sehemu ambayo mimi nataka nichukue na uone kwamba mke Nabii Ibrahim alayhi salam alikaribia kukata tamaa kwamba hawezi kupata mtoto. Nataka leo nikwambie ya kuwa hakuna kinachoshindikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu wa amma nawaluhu. Walidhalika sisi Waswahili wa Dar es Salaam tuna msemo tunasema kuna linaloshindikana chini ya jua. Yani hakuna linaloshindikana chini ya jua kwa Allah, sio kwa binadamu. Binadamu mengi anatushinda sisi, sisi dhuafa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anasema wanabbi'uhum an dhayfi Ibrahim idh dakhalu alayhi faqalu salama. Wape habari ya mgeni wa Ibrahim au wageni wa Ibrahim pindi walipoingia kwake, faqalu salaman, wakasema salam, walimtolea salamu. Qala inna minkum wajilun. Hii ni Suratu Hud ndugu zangu, ni aya nambari, taka tuende kwa aya nambari ili watu biidhni Rahman waweze hata kwenda kufanya research wao watakapokuwa wako makwao. Aya nambari 52 Shekhe,
Hiyo 51, hiyo 52, dakhalu faqalu salama.
aya nambari 52 naona kwangu haikuonyesha Sheikh. Suratu Hud sah?
Dakhalu alayhi faqalu salama qalu inna
Aiwa, aya nambari 52 Suratu Hud ndugu zangu. Wape habari, mimi nazungumzia Hud Sheikh. Wape habari ya wageni wa Ibrahim, ni aya nambari 70, kuanzia 70, 69 mpaka 70. Ndugu zangu, walipokuja wale wajumbe wawili Malaikatu Rahman, walipita kama transit kwenda kumpa bishara Ibrahim ya kupata mtoto. Umekaa siku nyingi. Ibn Kathir katika sira yake ya Qasasul Anbiya anaeleza ya kuwa Ibrahim alayhi salam amepata mtoto wa kwanza akiwa ana miaka 90 sana. Anta lissa shab, lissa tazawajt al'an, unakata tamaa Sheikh. Wa kana al-insanu ajula. Lakini najua mwanadamu ni mtu wa papara, anataka tu akioa tu apate mtoto. Hatengenezwi kokote duniani na hakuna ujanja kumpata mtoto. Si mambo ya ujanja haya, ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Sheikh Rashid anakumbuka msemo wa Waswahili, la tatapapar. Waswahili wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tuna taabu sana sisi. Tuna ile lugha yetu ya kumix Kiswahili na Kiarabu, la tatapapar, usiwe na papara. Inna Allah la yuhibbu almutapappirin, hakika Allah hapendi wenye papara. Mtu mmoja akadhani hii sasa hao jamaa kuja na aya zao kusema ni maneno tu shekha, sio aya shekha, aya zishakamilika. Kwa hiyo papara huwa haitakiwi ndugu zangu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anasema Ibrahim alayhi salam Walipomjia malaika wale, qala inna minkum wajilun. Hebu nipe tafsiri nzuri Sheikh. Qala inna minkum wajilun.
Sisi tuna hofu. Ya sisi yetu tuna hofu.
Yani kwamba tunawaogopa nyinyi, tuna hofu kwenu nyinyi, sio?
Kuna fadhaa kidogo.
Yani kibinadamu. Wakati gani Ibrahim alayhi salam alianza kupata hofu? Kawaletea kondoo mzima, kawapikia chakula, alafu anaambia kuleni. Yeye anaona wanadamu hawa mikono yao haiendi, hawataki kunawa, hawataki kula. Sasa hapo vipi hapa? Akaingiwa na hofu kama binadamu. Qalu la tawjal inna min alim, wakaambia usiwe na fadhaa, usiwe na hofu, sisi tumekuja kukupa bishara ya kijana mjuzi. Katika Safat anasema fabasharnahu bighulamin alim, tumempa bishara ya mtoto mpole. Huku kaitwa mpole, ukaitwa mjuzi, alim, mwingi wa kujua mambo. Sasa angalia ndugu zangu, mahallu shahid, mkewe Ibrahim anasikiliza malaika wanapompa Ibrahim habari, tumekuja kukupa bishara ya kupata mtoto. Mke ana miaka 80, Ibrahim ana miaka 90 kwa mujibu wa sira ya Ibn Kathir. Yuko ndani anasikia. Wamraatuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min warai Ishaqa Yaqub. Na mkewe alikuwa amesimama, mraatuhu qaima, alikuwa amesimama anasikiliza. Fadhahikat, akacheka. Fabasharnaha biishaq, tukapa bishara wa Ishaq kwamba utampata Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na nyuma ya Ishaq utampata Yaqub. Sasa angalia mwanamke, mahalu shahid. Qalat ya wailata aalidu wa ana ajuz. Qalat ya wailata aalidu wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykha. Akasema ya wailata, ole wangu mimi, aalidu wa ana ajuz, nazaa wakati mie ajuza, bibi kizee, nazaaje umri huu mimi? Wa hadha ba'li shaykha, na mume wangu naye ni babu kizee, tunazaje umri huu sisi jamani? Maajabu haya. Angalia sasa jibu la Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika wake. Yeye akasema, akamalizia akasema, inna hadha la shay'un ajib, hakika haya ni maajabu sana. Yaani leo tunapewa bishara, mimi na mume wangu mzee mwenzangu tunapata mtoto umri huu. Qalu atajabina min amri llah, wakamjibu malaika wakamwambia atajabina min amri llah, yani wewe unashangazwa, unastaajabu kutokana na amri ya Allah. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoweza kufanya. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi anayoyafanya, wao ndio wenye kuulizwa. Fa'alun lima yurid, ni mwingi wa kufanya yale anayoyataka. Inna Allaha yaf'alu ma yurid, hakika ya Allah anafanya anayoyataka. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, hakika ya Allah anafanya anayoyataka. Aya zote zinathibitisha kwamba hapangiwi, yeye ndio mwenye kupanga. Kwa ndugu zangu, katika Suratul Hijri ambayo shekhe wetu Sheikh Sawafi alifungua haraka pale wakati natafuta aya nambari, ni aya nilizozisoma mwanzoni, lakini niliziruka nikaenda katika Suratu Hud.
Mahallu shahid, qalu la tawjal inna nubashiruka bighulamin alim qala abashartumuni ala an massaniya alkibaru fabima tubashirun. Anasema mnaniletea habari njema baada ya mimi kupatwa na uzee na utu uzima, hali hii mimi siwezi kupata mtoto. Wakati ule tunaomba ilikuwa tupate mtoto. Qalu basharnaka bilhaqqi fala takun min alqanitin, wakasema tunakubashiria kwa haki kabisa, usiwe miongoni mwa wale wanaokata tamaa. Mvutano baina ya mke wa Ibrahim na malaika. Malaika wanasema tunakupeni habari njema, yeye anasema napataje mimi na nibashiria wakati nishakuwa mzee, mimi ni ajuza, mume wangu ni babu kizee. Katika Suratul Hijri sasa ndo anaambiwa basharnaka bilhaqi fala takun minal qanitin, tumekubashirieni kwa haki kabisa kwa wale waliokata tamaa. Qala waman yaqnut min rahmatillahi illa min rahmati rabbih illa dhallun, akasema na anayekata tamaa kutokana na rahma za Mola wake ni nani? Hakuna anayekata tamaa kutokana na rahma za Mola wake mlezi ila ni wale waliopotea. Ndugu yangu, aya ya pili, ya kwanza nasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Aya ya pili nasema fala takun min alqanitin, usiwe miongoni mwa wale waliokata tamaa. Bilali yuko hapa, tuadhinie. Naam, ndugu zangu, tunataka baina ya time hizi zilizobaki tuhitimishe kwa yale mambo makuu ambayo nimekusudia, ambayo ndiyo maeneo makuu ya watu wengi yakiwakuta mambo katika ulimwengu huu wanakimbilia kukata tamaa, na ambapo hapa nitalazimika kurudia tena aya katika Hijri na katika Hud, kwa sababu niliposoma aya za Hijri nikaziacha nikaenda aya za Hud. Sitaki baadaye hivi vyombo vinavyosajili vinavyorekodi mtazamaji wa baadaye akajichanganya. Tuanze na Suratul Hijr katika zile aya ambazo nimezisoma hapo awali. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea wageni wa Nabii Ibrahim alayhi salam pale aliposema dhaifi Ibrahim idh dakhalu alayhi faqalu salama qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashiruka bighulamin alim qala abashartumuni ala an massani alkibaru fabima tubashirun qalu basharnaka bilhaqqi fala takun min alqanitin qala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa adh-dhallun. Wanabbihum an dhaifi Ibrahim, wape habari kutokana na mgeni wa Ibrahim au wageni wa Ibrahim. Idh dakhalu alayhi, pindi ambapo walipoingia nyumbani kwake, faqalu salama, wakasema salam, wametoa salam.
Qala inna minkum wajilun, akasema hakika ya sisi tuna hofu, tuna wasiwasi, tuna mfadhaiko juu yenu nyinyi, ni watu wageni katika macho yetu. Qalu la taujal, wakamwambia usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, usiwe na huzna, usiwe na fazaa. Inna nubashiruka bighulamin alim, hakika sisi tumekuja kukupa bishara juu ya kijana utakayempata, tena kijana atakayekuwa mjuzi kabisa. Qala abashartumuni, akasema mnanibashiria ala amassani alkibar, baada ya mimi kupatwa na uzee na utu uzima, hali ambayo si kawaida mtu kupata mtoto. Fabima tubashirun, mnanibashiria kitu gani mimi wakati hapa nilipo sina uwezo wa kupata mtoto kutokana na eji yangu, umri wangu, utu uzima wangu na uzee wangu. Qalu basharnaka bilhaq, wakamwambia tumekubashiria kwa haki. Fala takun min alqanitin, ewe Ibrahim usiwe miongoni mwa wale wenye kukata tamaa. Qala waman yaqnut min rahmati rabbih illa dhallun, akawajibu akawaambia, ni nani sasa anayekata tamaa kutokana na rahma za Mola wake isipokuwa wale waliopotea? Yani mimi sivyo mlivyodhania, sijakata tamaa, kwa sababu wanaokata tamaa ni wale waliopotea. Tuko pamoja Waislamu? Hii ni Hijri. Tukija katika suratu Hud, kama ambavyo tulivyosema kuanzia aya nambari 69, Allah anasema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama qala salam fama labitha an jaa bi'ijlin hanith falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Hii ni katika Suratul Hud, ndugu zangu. Na pindi ambapo mitume wajumbe, bimaana malaika wawili, walipokuja kwa Ibrahim kwa bishara, kwa habari njema, kwa kumpa matumaini ya kumpata mtoto, walipoingia kwake wakasema salaman, naye akarejesha akasema salamun. Fama labitha an jaa biijlin hanidh, hakukaa muda mrefu ila amerudi ndani kwake na kumleta kondoo aliyenona kwa ajili ya wageni wake wawili. Ikram, ikram, hubu dhuyuf kanat sunna au sunnatu Sayyidina Ibrahim alayhi salam.
Angalia watu wawili hawajui. Fama labis, hakukaa nao muda mrefu, kawacha kidogo, karudi ndani, alafu analeta ijlin hanidh, kondoo mzima kwa ajili ya watu wawili. Ibrahim alayhi salam, falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi, alipoona mikono yao haifiki katika chombo, katika chakula, kondoo yule aliandaliwa, nakirahum, akaanza kupatwa na mshangao na hofu, vipi? Akaanza kupatwa na kama vile kupinga katika nafsi yake, hao ni watu aina gani? Ndugu zangu, wa aujasa minhum khifa, akapata hofu kutokana na wao. Aina hii ya hofu ni hofu ya kawaida, hofu ya kawaida. Ibrahim kapata hofu. Musa anasema inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaktulun, na mimi naogopa wasije wakaniua. Kuna hofu ambayo haistahiki isipokuwa Allah, na kuna hofu ya kibinadamu. Katokea nyoka hapa shekhe, ni fitra, tutatafutana akitokea nyoka hapa. Mashekhe mnasemaje? Sasa sije mtu ukawa una nyoka, Sheikh Rashid umekimbia bwana, Sheikh Rashid kafanya shirki bwana. Khof la fala takhafuhum wa khafuni, Allah lazima msiogope jamani. Hii ni hofu adi, kila binadamu anayo. Kwa hiyo Ibrahim akapatwa na hofu. Qalu la takhaf, wakamwambia usiwe na hofu, inna ursilna ila qaumi Lut, sisi tumetumwa kwa ajili ya watu wa Lut, qaumu Lut, kwenda kuangamiza. Tumepita kwako tu. Katika suratu Al-Ankabut anasema inna fiha lutan, mnakwenda kuangamiza kijiji kizima, kuna Lut mtume wa Allah. Wakajibiwa nahnu a'lamu biman fiha, si twajua vizuri kama yuko Lut. Lut hatutomwadhibu, tutawadhibu wale wengine. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam akapewa taarifa, akatolewa hofu na wasiwasi, wakampa taarifa kwamba wanaenda kwa kaumu Lut. Wa mraatuhu qaima, mkewe amesimama. Fadhahikat, akacheka. Baadhi ya mufassirini wanasema fadhahikat ay hadat, yani period imemrudia pale pale, amepata pale advertise ya kwanza kwamba kama anavunja ungo sasa hivi miaka 80 kapata siku zake hapo hapo, ili aamini kwamba uwezo wa kupa mtoto tunao sisi. Na baadhi yao wakasema pana dhahikat ni hivi ya kucheka. Fa Allahu a'lam, tafasiri ziko nyingi na maulama imekuwa ni rahma kwetu sisi hizi ikhtilafu zao ambazo ni ya kiilmu. Fabasharnaha biishaq wa min warai ishaqa Yaqub. Basharnaha, tukampa habari njema huyo mkewe ya kumpata mtoto ambaye anaitwa Ishaq, na nyuma ya Ishaq nani? Yaqub. Qalat ya wailata, akasema ya jamani, ole wangu mie, aalidu wa ana ajuz, nazaa mie wakati mimi ni ajuza, ni bibi kizee. Wa hadha ba'li shaykha, na huyu mume wangu ni mzee na yeye vile vile. Sababu za kuzaa kwetu hazipo tena. Inna hadha la shay'un ajib, hakika hili ni jambo la ajabu kabisa. Qalu, malaika wakamjibu mke wa Ibrahim wakamwambia, atajabina min amri llah, unastaajabu kutokana na amri za Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahla albayt, rahma za Allah na baraka zake juu yenu nyinyi enyi familia ya Ibrahim. Kwa ndugu zangu, usikate tamaa, hasa akina mama wa Kiislamu popote pale mlipo, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqub alayhi salam alipowatuma watoto wake kwenda kumtafuta Yusuf na ndugu yake Yusuf na Binyamin, aliwaambia nini? Akasema, enyi wanangu, nendeni mkamtafute ndugu yenu Yusuf na ndugu yake, Yusuf na ndugu yake, wala msikate tamaa na rahma za Allah, kwani hakika hakuna anayekata tamaa na rahma za Allah isipokuwa ni wale makafiri. Sheikh Hafidh Sheikh Rashid, aya ya kwanza inasema waman yaqnut min rahmati rabbih illa dhalun, na ni nani anaikata tamaa kutokana na rahma za Mola wake kama sio wale waliopotea. Na aya hii inasema innahu la yayasu min rauhi llahi illa alqaumu lkafirun, Hakika si vinginevyo, hakuna anayekata tamaa kutokana na rahma za Allah isipokuwa wale makafiri. Hii ina maana kukata tamaa ni jambo baya, eh? Sio zuri kwa Waislamu.
Usijipe amani wala usikate tamaa.
Naam, usijipe amani ya kutosha na usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-kabair, madhambi makubwa, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah, wal-amnu min makrillah, kujipa amani kutokana na adhabu za Allah. Kisha akasema wal alqanut, ama sio naam, na kukata tamaa, kwa sababu kuna qunut ya ta na kuna ya ta. Kwa hiyo ya ta ni qunut ya qiyam, sio min alqanitin, unyenyekevu, na qunut kwa ta manake ni kutokata tamaa.
Qanitin.
Anasema madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah na kujiamini kutokana na adhabu za Allah na kukata tamaa kutokana na rahma za Allah. Hii ni katika madhambi makubwa kabisa, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu, nataka nifikishe message hizi tatu kutokana na muda kwa Waislamu popote pale tulipo duniani. Ayuha almarid, ewe mgonjwa. Ayuha almarid, ewe mgonjwa, la tayas wala taqnut min rahmatillah, usivunjike moyo, usikate tamaa na rahma za Allah. Fa inna shafiya huwa Allah, kwani hakika mponyaji ni Allah. Fa inna tabiba huwa Allah, kwani hakika ya daktari ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ameweza kumtibia Ayub alayhi salam aliyeugua takriban zaidi ya miaka 10 ugonjwa mpaka wa kuharibika mwili wake, na akamrejeshea siha yake na afya yake bila ya kutumia vidonge wala sindano. Soma katika suratu Sad, Allah anasema wa Ayuba idh nada rabba anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab, akaambiwa nini? Urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Kaponyeshwa kwa maji tu, maji tu.
Sababu sababu
Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia toka nyumbani kwako, toka nje. Akanyesha mvua kubwa sana, akamwambia yaoge haya na uyanywe, kapona. Hamna sindano la Almania wala Hindi wala Amerika, maji yake ya mvua tu kamponyesha. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku as-samawati wal ard wama lakum min dunihi min waliyin wala nasir.
jalla jalaluhu.
Usikate tamaa. Kama wewe ni mgonjwa, humfikii ugonjwa Ayub alayhi salam kwa namna alivyougua, bali Allah wakati mwingine akimpa mitihani mja wake ni dalili ya kumpenda. Inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalah, hakika Allah akimpenda mja wake humpa nini ndugu zangu? Humpa mitihani. Na laiti kuwa na mitihani na misukosuko, laiti kama ni nuksi kweli, kama ni gundu kweli, gundu mnajua jamani, maana Viswahili vyetu sisi vya jiji la gharama,
Ndio mara kwanza nasikia
gundu, manake nyinyi mnajua gundi, gundi nyingine na gundu nyingine. Mswahili wa Dar es Salaam jiji la gharama ni mkosa, kwa sababu una gundu, yani wewe una mkosi una nuksi. Kwa hiyo mimi niseme laiti kama wewe kuwa na mitihani, mashakil kazini, mashakil wapi, mashakil maradhi, si kitu gani, kama hayo ni nuksi kweli, na kama ni gundu kweli, kama ni mkosi kweli, basi manabii ndio walikuwa wana matatizo hayo, waliyadhu billah. Hakuna anayeongoza kwa mitihani na misukosuko kama manabii, sio jamani?
Ashaddukum balaan al-anbiya'u thumma al-amthal fal-amthal, wanaoongoza kuwa na mitihani na misukosuko katika nyinyi, hadithi ya Mtume, ni manabii na mitume, kisha wanaofanana nao kwa imani na uchamungu. Angalia Muislamu, hata shauka akichomwa na mwiba tu, Allah inakuwa sababu ya kumsamehe makosa yake. Kwa hiyo usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kama wewe ni mgonjwa. Na Ayub alayhi salam katika suratu Al-Anbiya, Allah anasema wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru. Angalia kaifa kana taamal maa Allah, al-adab maa Allah. Angalia nabii hakusema ya Rabbi niondolee ugonjwa ulioniletea, ugonjwa wako, hakumwambia. Sema ya Rabbi wa Ayyuba idh nada rabbah anni massani yadhurr, e Allah. Na Ayub kumbuka alipomnadi Mola wake akasema, ewe Mola wangu mlezi, hakika. Nani anayaleta hayo? Si Allah. Lakini hakutaka kuielekeza kwake. Wa anta arhamur rahimin. Mbona hatuoni dua hapa? Mbona kusema nipe shifa? Kaona aibu kumwambia direct nipe shifa, akasema wa anta arhamur rahimin, wewe ni mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Indirect anamwomba Mola wake, anaona aibu kumwambia niponye, isije ikawa ni kosa kumwambia niponye. Ya Ibrahim alayhi salam anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Nani analeta maradhi jamani? Unajiletea mwenyewe au ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni qadari Allah, sio? Lakini kwa hishma, al-adab ma Allah, sema idha maridtu fahuwa yashfin, alafu alladhi huwa yut'imuni wa yasqin, yeye ndio anayenilisha na kuninywesha, yote anaelekeza kwake. Kwenye ugonjwa akasema nitakapougua, kamtoa Allah. Mko pamoja na mimi Waislamu? Kwa hivyo kama wewe ni mgonjwa, basi kumbuka kauli ya Allah, wa idha maridtu fahuwa yashfin, na usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ulimwengu huu tuna ushahidi ngapi? Tuna ushahidi mwingi duniani, hata pengine Oman ushahidi huo upo. Wangapi waliopatwa na magonjwa mazito, daktari anamwambia huponi, kaa nyumbani, anaenda umra, anafanya tawaf, baad shuhur anarudi, anapimwa tena, daktari anachanganyikiwa, ugonjwa umeenda wapi? Hii haiponi, mbona siuoni? Haitokei Sheikh Rashid, haitokei Sheikh Sawafi, ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Watu wamepona kwa dhikr,
Watu wanapona kwa dhikri ya Allah, kwa salati ala nabi, kwa kusoma Qur'ani.
watu wamepona kwa sadaqa.
Sada ni dawa tosha, lakini hiyo pharmacy ya dawa hiyo wengi hatuipendi. Dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Tena ni subhanallah, dawa tunazo, tusikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe ni mahzun, mahmum, maghmum, ayuha almahzun, ayuha almahmum walmaghmum, la taqnut min rahmatillah, usikate tamaa na rahma za Allah. Angalia Allah anasema nini katika suratu An-Naml: amman yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu as-su. Ni nani anaitatua matatizo mazito? Ni nani anayemuitikia na kumjibu haraka yule aliyekumbwa na mazito, matatizo, humum, ghumum? Nani wa kumtatulia kama si Allah? Na ni nani wa kumwondolea mabaya yote? Wayakshifu suu. Usikate tamaa na rahma za Allah. Walidhalika mmoja ya mashairi anasema ya sahiba alham inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allah. Alyasu ahyanan yaqta'u bisahibihi la tayasanna fa inna as-sani'a Allah.
Idha budila.
Idha bulita fathiq billah warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Wallahi Wallahu Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajzi'anna fa innal kafiya Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allahu. Hakuna kama Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nataka nihitimishe kwa kisa hichi cha Nabii Musa na mwanamke mmoja. Qissa ajiba wa akhtasiruha biidhni arrahman fi khilal 3 daqaiq. Ulama wametuelezea katika zama za Nabii Musa alayhi salam, hunaka kanat imraa, kulikuwa na mwanamke, kanat la talid, alikuwa hazai, kanat aqim, alikuwa ni tasa au gumba. Jaat ila Musa, alikuja kwa Musa akasema, ya kalim Allah, ewe Musa, ewe nabii wa Allah, ewe kalimu wa Allah, ninakuomba niombee kwa Allah, ud'u Allah liya an yarzuqani biwaladin yafrahu bihi qalbi, niombee Allah anipe mtoto ili moyo wangu uweze kufurahia. Musa akamwomba Allah, ya Allah, mja wako fulani anaomba umpe mtoto. Faradda Allahu ala Musa qailan ya Musa inni katabtuha aqiman, amba ya Musa, huyu mwanamke nimemjalia kuwa gumba tasa, nimekwisha mhukumu kwamba hazai. Baad sana, baada tilka almar'a ila Musa, karudi mwanamke yule kwa Musa, ya Musa ud'u Allah liya an yarzuqani biwaladin yafrahu bihi qalbi, niombee kwa Allah anipe mtoto ambaye moyo wangu utafurahia kumpata kwake. Musa kaomba tena, Allah kamjibu majibu yale yale tena. Mwaka wa tatu mwanamke hakati tamaa, na Allah anamjibu Musa majibu yale yale, na Musa anarejesha majibu yale yale. Fi sana rabia, mwaka wa nne, wa idha Musa yaltaqi maa hadhihi almar'a, Musa anakutana na mwanamke huyu, wa fi dhahriha tifl, mgongoni kambeba mtoto. Akamwambia, min aina laki hadha at-tifl, umempata wapi huyu mtoto? Akasema, innahu waladi razaqani rabbi, ni mtoto wangu huyu na Mola wangu amenipa. Musa akastaajabu, akastaghrib, akasema, ya Allah, sa'altuka an tarzuqaha biwaladin tafrahu bihi au yafrahu bihi qalbuha faqulta li innaha aqim, nilikuomba umpe mtoto ukaniambia Musa, mimi nishamwandikia huyu kuwa ni aqim, ni gumba, ni tasa. Vipi sasa leo namuona ana mtoto? Akamwambia, ya Musa, kanat tulihu alayya biddua qultu laha aqim wa kanat taqulu liya ya rahim ya rahim. Sallu ala rasulillah. Anasema, ewe Musa, mimi nimesema huyu ni gumba tasa apate mtoto, lakini mwanamke hajakata tamaa hata kidogo, daiman ananambia ya Rahim. Mimi nasema ni aqim, yeye anasema ya Rahim. Nimempatia mtoto kwa sababu ya dua hii aliyokuwa akiniomba na kutokata tamaa kwake. Ulama wako waliosema kisa ni sahiha na wako waliosema ni katika Israiliyat, lakini min babi targhibi wa tarhib mimi nimewaletea, na katika min babi ilm, amanat alilm, lazima niweke wazi kwamba wako katika ulama ambao wameitia taan na wako ambao wameikubali. Lakini iko hadithi ya Mtume anasema la yaruddu alqada illa ad-du'a. Qada ya Allah, kama kuna kitu kinaweza kurejesha qadari ya Allah na qada ya Allah ni dua peke yake. Tusikate tamaa ndugu zangu.
Madama uko hai usikate tamaa na rahma za Allah. Juu ya riziki zako usikate tamaa. Allah anasema wa fis samai rizqukum, riziki zenu ziko mbinguni. Afya yako usikate tamaa, mwambie ya Shafi ishfini, atakuponya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tusiwakatishe watu tamaa kutokana na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho tusijiamini sana pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe kama wengine wasema, mimi shekhe wangu Shekhe Sawafi, sisi kwetu bana Temeke. Temeke umefika wewe? Temeke ni wilaya ambayo ina makeke kidogo. Yuko mtu mmoja anasema, shekhe, mimi hata kama nimekosa first class, hata nikipata banda la uwani linanitosha mimi. Akatokea shekhe mmoja akamwambia, peponi hakuna mabanda ya uwani shekhe. Si mnajua jamani ujenzi wa Tanzania hasa Temeke, nyumba ya mbele alafu kuna vyumba nyuma, huo tunaita mabanda ya uwani. Anasema bwana, mimi nikipata banda la uwani linanitosha. Kaba shekhe, akili yako iko wapi? Mabanda ya uwani huku duniani mabovu mabovu, akhera huko hakuna mabanda ya uwani. Fa tusikate tamaa na rahma za Allah, na tusiwe kama mmoja aliwahi kusema, bwana, pamoja na madhambi yangu yote shekhe, makafiri wana maasi Allah, watu wanaabudia masanamu, mimi na hakika Allah ataniingiza peponi tu. Sende huko pia. Usijiamini, kwa sababu kutojiamini kutakupelekea wewe kuendelea kufanya amali, sio? Lakini usikate tamaa kutokana na rahma za Allah, hakuna linalomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. As'alu Allah al-ali al-azim alladhi jama'ana fi hadha al-masjid an yajma'ana ghadan fi al-firdaus al-a'la. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعد تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم وعاف مبتلانا. اللهم ارحمنا جميعا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد أولادنا واهد شبابنا واهد بناتنا. اللهم علم أولادنا القرآن، اللهم وحفظ أولادنا وبناتنا القرآن. ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم إننا مذنبون أبناء المذنبين، اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mhadhara kesho.
Inshallah sawa. Salimia.
Ndani ya halqa.
كيف الحال؟